Assalamu alaikum, karibuni katika chaneli yetu ya Queenshibas Kitchen. Leo tunawaletea upishi wa kuku wa sekela au tandoori chicken kwa njia rahisi ya kuweza kupika ukiwa nyumbani kwako. Karibu. Lakini usisahau kusubscribe na kubinya alama ya kengele itakayojitokeza ili kuwa mwanzo kupata mapishi yetu. Hapa nina kuku nimemkosha sehemu ya paja na mguu, nimemkosha na kumtia misingi, yani alama, ikisha nikamtia chumvi nikamweka kwa nusu saa. Sasa nataka kumkoleza na viungo vingine. Hapa nina mtindi, huu mtindi tayari nimetia thom na tangawizi. Nimesaga pamoja thom na tangawizi, alafu nimetia hapo kijiko kimoja kikubwa. Huu ni mtindi. Halafu sasa nitachanganya na spice zingine. Hakikisha chumvi ulitia kule. Hapa nitatia paprika kijiko kimoja kikubwa, pilipili ya unga kijiko kimoja, unaweza kutia fresh. Giligilani iliyosagwa na bizari nzima nimesaga pamoja, halafu ndio nimepima kijiko kimoja kikubwa, nimetia hapo. Nimetia na tandoori masala. Nimetia na rangi ya maji, lakini hakikisha ilikuwa haina harufu, yani hainukii. Unaweza kutumia ya unga ambayo ndio nzuri zaidi ukiwa na rangi ya unga, lakini hakikisha iwe rangi nyekundu. Pia nimetia na tomato ya kibati, yani tomato puree vijiko viwili vikubwa. Nimetia mafuta vijiko vitatu na nusu vikubwa, na nimetia ndimu mbili, nimekamua na kutia hapo. Ukiwa utatumia limau, basi hakikisha limau ikiwa kubwa basi tia moja na nusu, ikiwa madogo utatia pia mawili, yani utakamua maji yake utatia humo. Lakini hakikisha chumvi ama utatia hapo unapochanganya rojo lako, yani sosi yako, au pale baada ya kumkosha tu utamnyunyizia chumvi, utamweka kwanza ile chumvi yaingie mpaka ndani kama kwa nusu saa, halafu sasa utamwagia rojo lako. Haina tatizo ukitia hapa ukimtia before. Kwa hiyo hapa nimeshatengeneza, nitamwagia kwa juu na nitamweka kwa muda wa masaa 3.5. Unaweza kuweka kama 4, na unaweza kumtengeneza jioni au usiku, ukamweka kwenye friji lako, siku ya pili ukamchoma. Kila akizidi kukaa zaidi na ukishammarinate anazidi kukolea na kuiva uzuri, na ukimuivisha na kuiva uzuri anakolea mpaka ndani. Kwa nimemfunika na kwa masaa 3.5. Nilikuwa nimchome kwa makaa, lakini kuna mvua nje, kwa hivyo nitamchoma kwa kuka kwenye grill ya kuka. Na kuka langu ni la umeme, kwa hivyo nitachoma kwa moto wa namba 2.5. Lakini sasa hapa nisikilize uzuri kwenye uchomaji. Ninavyomchoma naweka kwenye tray, na ile nitavomweka kwenye tray nitamtia kwenye oven kwa dakika 8, yani kwenye grill nitamchoma kwa dakika 8. Nitatoa, halafu nitamgeuza tena juu chini juu, halafu nitamrejesha kwenye grill, nitamchoma tena kwa dakika 9. Nitatoa, nitamgeuza alivyokuwa mwanzo, yani alivyokuwa awali. Hivi ndio alivyokuwa awali. Utamrejesha tena sasa akiwa alivyokuwa awali, utamrejesha tena kwenye grill kwa kumalizia kwa dakika 8. Hapa tayari dakika 8 za mwanzo kama nilivyowaambia, nitamgeuza tayari. Hapa nishamgeuza, nitamrejesha kwenye oven, kwenye grill kwa dakika 9, halafu nitamtoa, nitamchoma tena kwa mara ya mwisho kwa dakika 8. Jumla itakuwa dakika 25. Kwa hivyo hapa tayari sekela wetu au grilled chicken wetu tayari, tandoori chicken wetu tayari. Lakini ukiwa hutaki ngozi unaweza kuitoa tangu mwanzo na ukampika bila ngozi. Na kuna aina mbili za kumpika huyu, wengine wanatia yogurt, wengine hawatii. Mimi napenda kutia yogurt, taste yake inakuwa nzuri zaidi na anakuwa kama alopakwa. Mimi nimekula kwa coleslaw na hummus, spring chips na tortilla. Unaweza kula mwenyewe unavyopenda. Pia na kinywaji baridi kinatakikana. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Shukran, enjoy.